Taifa likisubiri kusikizwa kwa rufaa dhidi ya ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta kwenye mahakama ya juu, mashirika ya jamii yamezamia kupiga mianya mkondo wa historia ya rufaa aina hii barani Afrika.
A new problem is that the Ugandan Supreme Court has borrowed the Raila Odinga petition and has used it in the case of Amama Mbabazi last year. It used it last year. I am a little worried that we might borrow now that Amama Mbabazi decision as a precedent in her own petition. Because this is what happens in East Africa. We've got this thing of exporting our legal mistakes to others and then importing them. So there is a risk of recycling.
Wakereketo hao wameeleza kuwa ingawa mwenye rufaa aweza kuwa na ushahidi wa kukiukwa kwa sheria za uchaguzi, kesi bado itamponyoka.
Supposing people are intimidated, like what happened in Uganda, some people are intimidated, so do not turn up to vote. You can't count votes that were never cast. So illegalities were committed, which can be reasonably deduced to have affected the election, but you couldn't demonstrate because you can't count votes that were not cast.
Aidha, wakereketo hao wamedai kuwa tathmini yao ya kutangazwa kwa matokeo ya urais imeashiria mwaka 2017 Kenya mkinzano mkubwa upo kwenye hesabu za taarifa zote tatu za matokeo ya urais ya tume ya IEBC.
When comparing what was verbally announced with an aggregation of constituency level forms 34B at county level, the two sets of results match in only 4 counties. Also, results in the portal and in forms 34B match in 1 county.
Haya yakijiri, taarifa za masaibu ya mashirika yasiyo ya serikali zinaendelea kupokewa, sio tu ya kubatilisha usajili wao, lakini pia baadhi ya maafisa wao kuzuiliwa usafiri. Wapunde zaidi akiwa Maina Kiai aliyejipata pabaya Jumapili asubuhi. Baadhi ya mashirika yaliyojikuta taabani siku za karibuni ni wakfu wa Kalonzo Musyoka, ule wa Evans Kidero, Africog na tume ya kutetea haki za binadamu ya KHRC yakipata nafasi ya kupumua tu baada ya mwingilio wa mahakama. Mark Namaswa, KTN Leo.
Alidhania tu ameshika mimba ya mtoto mmoja, ila alipojifungua alibarikiwa watoto wanne kwa mpigo. Lucy Wangari mwenye umri wa miaka 35 kutoka kijiji cha Kariti, kaunti ya Murang'a, sasa ameongeza watoto wanne na sasa amekuwa mama ya watoto watano.
Kutana na Lucy Wangare na mumewe Simon Murigi ambao